Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wenye ajira na watu wenye uwezo, lakini sote tuko na haja na hospitali. Ni kweli ama si kweli? Ama ni wale wako na uwezo na ajira peke yao ndio wako na haja na hospitali? Si sisi wote? Ndio nikasema tunabadilisha mfumo wa mambo ya afya Kenya ili tuwajumuishe wananchi wote, wale walio na kazi hata na wasio na kazi, wale walio na uwezo hata na wale hawana uwezo. Kila mmoja wetu awe na bima ya afya. Na ndio tumesema hivi, wewe mwananchi, kazi yako ni kujisajili. Sisi kama serikali tutatambua wale hawana uwezo, usijali. Kama huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Yule ambaye uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo wako. Kuna wale watalipa 100, kuna wale watalipa 200, kuna wale tutawalipia, kuna wale watalipa 300 kulingana na uwezo wa kila mtu. Ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali ati ananyimwa matibabu kwa sababu hana uwezo wa kulipa. Tunataka kila Mkenya akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote. Tumeelewana watu wa Taita Taveta? Mtajisajili? Watu wamejisajili, nione kwa mkono wale wamejisajili. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Ala, bas kama mko ndani tuko sote pamoja. Watu wa Taita Taveta, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Watu wa Voi, mimi nitaenda, nitarudi hapa tena. Mimi nataka ile barabara ya hapo Mto Mwagodi ianze, alafu ikianza mimi nitarudia hapo baada ya miezi miwili mitatu, nikuje niisukume ili hiyo barabara ikamilike, na mambo yenu ya maji nikuje nishughulike nayo, na haya mengine mumenieleza nikuje nipambane nayo mpaka tubadilishe Taita Taveta county hii kwa mipango na miradi ya maendeleo. Asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you. Thank you.